Habari ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana na nikupongeze sana kwa kuungana pamoja nasi katika siku hizi 10 za maombi. Na leo tupo katika siku ya 9 ambayo tunaendelea na kushangilia na kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo anaendelea kufanya maajabu katika maisha yetu katika hizi siku zote ambazo tulijitoa kikamilifu kwamba yeye atuongoze na yeye atujibu. Na leo tena tunaendelea na masomo yetu, na somo letu la 9 lina kichwa kinachosema usipoteze akili yako. Usipoteze akili yako. Tunaendelea katika mfululizo wa kichwa chetu kikuu ambacho kinasema kurejea madhabahuni, na leo tunaangalia ibada hulinda akili. Ibada hulinda akili. Na kabla hatujaendelea, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa umezidi kutudhihirishia kweli za ajabu kupitia katika neno lako. Siku hizi 10 zimekuwa zenye mbaraka mkubwa sana kwetu. Tunaomba tunapoendelea kuzimaliza, tunaomba uweze ukatujibu na uweze ukatuongoza tutende mema katika huu mwaka wa 2023 tena. Tunaamini utadumu kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, fungu letu elekezi linatoka katika kitabu cha Mithali 4 fungu la 23, nalo limeandikwa, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Katika dunia hii ya sasa, dunia ambayo inashangaza sana ukiitazama, kuna watu wanauana, vita, njaa, lakini pia si njaa tu, huzuni, karaha. Inasadikika kwamba idadi ya watu wenye furaha katika dunia ya sasa ni ndogo sana kuliko idadi kubwa ya watu wenye huzuni. Kila kuamka, kila kukichwa, watu wanauana. Kila kuamka, kila kukichwa, hakuna amani katika familia na katika jumuiya za watu mbalimbali. Ndipo unapotambua kwamba kuna mioyo ya watu ambayo imepondeka pondeka, yenye huzuni, na katika hiyo mioyo yote ya watu ambayo ina huzuni, unatambua ya kwamba kuna mioyo ambayo haijalindwa, mioyo ambayo imegubikwa na uovu, ndiyo inayosababisha huzuni, karaha na kutokuwa na amani katika dunia hii ya sasa. Haya yote yanaonyesha kwamba kuna upotovu mkubwa katika akili za binadamu waliovurugwa kabisa na ambao hawahitaji kuelewa chochote. Katika kitabu cha Yeremia 17 fungu la 9, neno la Mungu linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Kimsingi kinachoongelewa hapa sio mashine ya mwili ambayo inatumika kupump damu katika mwili mzima bila kuchoka. Hapana, ni akili, fikra. Hiki ndicho kinachozungumzwa hapa. Ukisoma katika kitabu cha Luka 6 fungu la 45, neno la Mungu linasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Kila mtu anachokiongea ni kile anachokifikiri. Kila mtu anachokitoa kwa watu, kila mtu anachokidhihirisha kile mbele za watu, ndicho hicho kipo katika akili yake. Katika kitabu cha Luka 6 fungu la 45, neno la Mungu linasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazao moyo wake. Hivyo kama wewe unachokifikiria ni uovu tu, kama unachowaza, unachotamani ni uovu tu, basi hakika Ndicho utakachokitoa mbele za watu. Tumekuwa tukiona watu wengi, yeye hawezi kuongea sentensi mbili au tatu bila kutukana matusi. Hawezi kuongea maneno bila kuwaumiza watu wengine. Yeye kazi yake ni kuchonganisha watu. Hayo yote ndiyo anayoyafikiria yeye. Ni kwa sababu amechagua kufikiria mambo kama hayo. Mama White katika kitabu cha Mind, Character and Personality, gombo la kwanza ukurasa wa 72 anaandika, akili humtawala mwanadamu, matendo yetu yote mema au mabaya, chanzo chake ni katika akili. Ni akili ndiyo inayomwabudu Mungu na kutuunganisha na viumbe wa kimbingu. Siku zote viumbe wa kimbingu au mbingu haitamani kukaa eneo ambalo lina akili mbovu au lina mawazo machafu. Eneo chafu mbingu haiwezi kukaa. Hivyo basi, kama wewe siku zote za maisha yako unafikiria tu uovu, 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 tambua ya kwamba ni ngumu kabisa kwa mbingu kuwa karibu na wewe, kwa sababu Mungu hakai mahali pachafu, hakai mahali penye uovu. Malaika pia wa mbingu hawakai eneo ambalo ni chafu, eneo ambalo mawazo yake ni maovu, maovu, maovu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo tunaambiwa yaliyoliangamiza taifa la Nuhu ilikuwa ni maovu, maovu siku zote. Tunaambiwa kwamba walikuwa ni waovu kiasi kwamba kila wazo ambalo walikuwa wakilifikiria lilikuwa ni baya siku zote. Hakuna wazo lolote zuri ambalo walikuwa wakiliwaza. Ni mawazo mabaya siku zote, na ndivyo ambavyo tulivyo hata katika ulimwengu wa sasa. Tupo katika ulimwengu wa hatari kiasi kwamba kila watu wanawaza kufanya uovu, uovu kwa wenzao, kwa jamii yao, hata kwa familia. Tunaona siku zote katika vyombo vya habari, baba amemuua mke wake, mama amemuua mtoto wake, mama amemuua mume wake. Yaani mambo kama hayo ndiyo yaliyopo katika dunia ya leo. Haya yote yanadhihirisha kabisa kwamba akili zetu pasipo kumkaribisha Mungu na kurejea madhabahuni, hakika hatutaweza kutoka. Tunamhitaji Yesu, tunamhitaji Mungu aingie katika akili zetu ili yeye atubadilishe nasi tufae kuwa wake. Ukisoma katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5 ukurasa wa 24, Mama White anaandika hivi: hakuna kitakachoweka juhudi kubwa katika idara zote kama kuwataka wanafunzi kufahamu kweli za ajabu za ufunuo. Taratibu akili hujirekebisha kwa mambo ambayo inaruhusiwa kufikiri. Pale ambapo utatenga muda wako kufungua kurasa za Biblia kama kitabu kitamu kwa ajili yako, ndipo pale utakapotambua kwamba fikra zako, uovu wako ambao upo katika akili yako unaanza kuondoka taratibu. Muhakikishie Mungu anaingia katika maisha yako kwa kufungua neno lake, kulichunguza kila siku, kuhakikisha kwamba unalisha akili yako mambo mazuri, maneno mazuri kutoka katika neno la Mungu na sio uovu. Watu wengi wanaangalia taarifa ambazo sizo nzuri katika television, katika simu, katika kompyuta zao, katika iPads. Hayo yote yasipolindwa, yasipoangaliwa kwa ukaribu kabisa, unaweza ukaingiza uovu mwingi katika fikra zako na kuziharibu akili zako kabisa. Mwandishi wa kitabu cha Mithali Sulemani aliamua kuandika maneno haya katika Mithali 4 fungu la 23 kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Watu wote katika maisha yao wanafahamu kabisa ni kitu gani ambacho wanakithamini sana kiasi kwamba hawana budi kukilinda. Taifa linafahamu kwamba katika eneo fulani la taifa likipigwa au vita ikitokea na eneo hilo likapigwa, basi taifa litakuwa limeumizwa sana. Vivyo hivyo hata katika maisha ya Mkristo hatuna budi kulinda sana akili yetu kuliko kila kitu tukiwazacho, maana huko ndiko itokako chemchemi ya uzima. Kile ambacho unakitoa ndicho kinadhihirisha undani wa hali yako ya akili.
Mwombe Mungu leo akuwezeshe uanze mwanzo upya katika mwaka huu wa 2023 ukiwa naye. Naye atakuwezesha katika akili yako. Akili yako itakuwa njema na haitakuwa na uovu wowote. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa umetufundisha kwamba yatupasa kuilinda akili yetu kuliko kitu chochote tunachokilinda. Baba, tuwezeshe, tuwezeshe, ingia ndani yetu, tumekufungulia mlango. Fanya mabadiliko katika maisha yetu, nasi tukufikirie wewe tu na si vinginevyo. Lakini Baba, kuna baba yule, dada yule, kaka yule, mtoto yule, wote hao wameleta shida zao mbele zako katika hizi siku 10 za maombi. Baba, tunaomba uweze ukawagusa, uweze ukawajibu. Unapozuru wengine usiwapite. Tunaamini Baba utatubariki, shughuli zetu, biashara zetu utazibariki, na kwa sababu ulisema tutakapokuwa tukiomba tu utakuwa umejibu, nasi tunaamini umejibu. Tudhihirishie hivyo katika kuwa na akili njema na matendo mema katika jina lako Yesu Kristo, amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, endelea kuwa pamoja nasi na kesho tutakuwa tukihitimisha haya mahubiri kutoka hapa, na usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Mungu akubariki sana, tukutane tena kesho. Asante.